Mawakili katika barabara na mitaa hapa jijini Nairobi wanaandamana kulalamikia mauaji ya mmoja wao Willie Kimani aliyeuawa kwa njia za kutatanisha.
Kimani was a very great lawyer. We have lost a very great lawyer who stood for great principles. He was investigating police brutalities. He specialized in this area.
Kimani aliuawa pamoja na mteja wake na dereva wa taksi takriban siku 8 zilizopita.
The death of Willie is an affront to the rule of law. The death of Willie is a threat to the legal profession.
That as lawyers of this country, we are not going to take things lying down. I have said, and I want to say this again, that an attack on one of us is an attack on all of us.
Mawakili hao wanamtaka waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery, Inspekta Jenerali wa polisi Joseph Boinnet na naibu wake Samuel Arachi kujiuzulu, wakidai wameshindwa kuzuia mauaji ya watu wasio na hatia hapa nchini.
If you are tired of stories, can I hear you shout enough? If you are tired of assurances from people behind gates, can I hear you say enough? If you are tired of these police officers giving us stories while they kill us every day in the streets, can you say enough?
Kwa upande wake, Boinnet anawataka wawe na subira uchunguzi unapoendelea.
We will also request you that you also give us the respect that the law demands of anyone for the police to do their job.
Kenya in Africa is number 2 when it comes to extrajudicial killings. This is shameful.
Watatu hao walitoweka Juni 23 baada ya kutoka kotini kuhudhuria kesi inayodaiwa kumhusisha askari mmoja wa utawala. Miili yao ikapatikana katika mto Oldonyo Sabuk tarehe 1 Julai. Uchunguzi uliofanywa miili yao ilipopatikana umeonyesha waliteswa kabla ya kuuawa. Nikiataarifia macho ya KTS, mimi ni David Matheri.